Karibuni tena tutafakari pamoja, hasa katika kipindi hiki cha Majilio, ambapo tafakari yetu inasema Kristo atakuja tena. Na ujumbe wetu wa leo unasema, au ni swali linalouliza hivi: je, inatosha kwa kushika sheria kwenda mbinguni? Tumeuliza swali hilo kwa sababu maandiko yanasema mtu hahesabiwi haki kwa kutii sheria, na hii tunaipata katika Wagalatia 2 mstari wa 16. Vilevile maandiko yanasema hakuna binadamu yeyote anayekubaliwa kuwa mwadilifu mbele za Mungu kwa kushika sheria, na hii inapatikana katika Warumi 3 mstari ule wa 20. Yesu mwenyewe hakuwahi kusema ukitaka kuwa mkamilifu shika sheria. Hajawahi kusema hivyo. Tunakumbuka alimwambia yule mshika sheria maarufu maneno haya: ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze vyote ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Yesu alichotaka kumwambia hapa ni kwamba nenda uwape wengine upendo, onyesha upendo kwa wale wahitaji, na pia njoo unifuate. Mathayo 19 mstari wa 21. Sasa basi, nimewahi kuwaona wahubiri wengi wanaohubiri barabarani na wengine kwenye mikutano ya wazi wanayoiita mikutano ya Injili. Mbali na mbiu zao za miujiza za kuwavuta watu wahudhurie mikutano kwa kutangaza kuwa kutakuwepo na miujiza ya kutosha na uponyaji mwingi, huwa pia wanahubiri habari za hofu, wakisema kwamba usipofanya hivi na vile hutaenda mbinguni, na vile vile ukifanya hivi na vile au usipofanya hivi na vile cha motoni utakipata. Sasa tuanze na mbiu ya kwanza. Utaona wanahubiri injili ya miujiza ambayo siyo injili ya Yesu. Miujiza na ishara ni mbiu za maslahi na siyo mbiu ya kumtafuta Mungu. Nirudie tena, miujiza na ishara ni mbiu za maslahi na siyo mbiu ya kumtafuta Mungu. Mtu anatafuta kupona au anatafuta miujiza ili aweze kufanikiwa jambo lake. Hilo tu ndio unakuta mtu analitaka. Ndio maana anakuwa rahisi kuvutwa na miujiza. Yesu alihuzunika sana rohoni akasema, mbona kizazi hiki kinataka ishara? Marko 8 mstari wa 12. Ndiyo kizazi hiki cha ishara na miujiza. Tukirudi katika injili ya hofu, utaona watu wanajazwa hofu ya kuukosa uwingu au kukipata cha motoni. Sasa ni nani angependa aukose uwingu au ni nani angependa akachomwe moto? Hivyo basi, mtu anaposikia ujumbe huu au mbiu hii, anawajibika kushika sheria na amri au na taratibu atakazoambiwa, penda asipende, ili tu asiukose uwingu au asiende motoni. Lakini huko ni kuishi chini ya sheria ambako kama tulivyoona hakumkamilishi mtu bali kumfanya mtu kuwa na hofu. Kwa hiyo unakuta mtu anapalilia nafasi yake uwinguni kwa jinsi na namna yoyote ile. Sasa ubaya uko wapi kwa kufanya hivyo? Tuitazame mifano kadhaa. Tuseme kwa mfano, una mtoto ambaye anakutii sana, Lakini ukagundua kwamba mtoto huyu anakutii si kwa sababu anakupenda kama mzazi, bali ni kwa vile tu anajua asipofanya hivyo ataadhibiwa, au akifanya hivyo anapewa thawabu, yaani anazawadiwa. Maana yake ukiondoa hivi viwili, yaani adhabu na thawabu, mtoto huyu hana muda wa kukutii. Je, mtoto kama huyo utamfurahia? Bila shaka ni hapana. Hakika mimi binafsi sintamfurahia mtoto wa namna hiyo. Tofauti ni kwamba ningependa mtoto huyu anitii kwa sababu ya upendo, yaani anipende kama mzazi. Labda tuangalie mfano mwingine. Tuseme kwa watu wanaopendana, mmoja anakuja kugundua kuwa mwenzake anampenda si kwa sababu anampenda kwa upendo wa dhati, bali anampenda kwa sababu tu kuna kitu anachokifaidi kutoka kwake au kuna kitu anachokitafuta kutoka kwake. Maana yake ni kama kitu hicho kama sicho, maana yake kama sicho, basi upendo ule usingekuwako. Utaona huyu anapendwa kwa faida na kamwe hatafurahia upendo wa namna hiyo. Mimi nisingefurahia kabisa. Maana yake ikiwa kama maslahi yatakoma na mahusiano tunayoyaita upendo lakini usio wa kweli nayo yanapotea. Kama nilivyosema, tunauita huu ni upendo wa maslahi, na hakuna mtu yeyote ambaye angependa kuwa katika mahusiano yenye upendo wa maslahi. Lakini utakubaliana na mimi kuwa unakuta mtu anayekupenda kwa dhati, hata kama huna chochote na hata kama una mapungufu kibao au hana chochote anachokitegemea kutoka kwako, lakini bado anakupenda. Upendo wa namna hii unakuwa na ladha tamu sana na mtu hakika anaufurahia sana. Sasa basi tujiweke katika nafasi ya Mungu. Hivi Mungu anamfurahia yule anayemtii kwa maslahi ya thawabu au kwa hofu ya adhabu? Mungu anachokitaka kwetu sio upendo wa maslahi, yaani upendo wa kushika sheria ili uende mbinguni au usiende motoni. Maana yake kama hakuna cha motoni au mbinguni, kumbe sheria inavunjwa dakika moja. Ndio maana Paulo anasema mtu hahesabiwi kuwa mwadilifu mbele ya Mungu kwa kushika sheria. Tumeona mfano wa yule kijana aliyemwambia Yesu kwa mbwembwe nyingi sana akisema yeye anashika sheria zote. Yesu alimwambiaje? Alimwambia, ukitaka kuwa mkamilifu. Maana yake huyu kijana hakuwa mkamilifu kwa kushika kwake sheria, bali Yesu alimwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, wape maskini mali zako na kisha unifuate. Tulisoma hilo katika Mathayo 19:21. Alichotaka Yesu kumfundisha huyu kijana ni kuwa hakuwa mkamilifu pamoja na kushika kwake sheria tena kwa kikamilifu. Sasa swali ni je, kama ndio hivyo, tuzivunjilie mbali sheria kwa sababu hazitufanyi kuwa waadilifu tunapozishika? Jibu ni kuwa haikumaanisha hivyo. Turudi tena katika mifano. Tulipokuwa sekondari miaka yetu hiyo, tulikuwa tunapenda sana kutoroka kwenda mitaani kunywa pombe. Tulifanya hivyo kwa sababu kulikuwa na sheria ya kutoroka kwenda mitaani kunywa pombe.
Pamoja na kuwepo kwa sheria kali, lakini bado utoro ulikuwa ni mwingi sana. Lakini cha ajabu basi, tukiwa likizo ambako tunarudi majumbani kwetu ambapo hakuna sheria, tulitulia majumbani na hatukuwa na hamu ya kutoroka kwenda vilabuni kunywa pombe. Hakika hilo hatukulifanya. Lakini cha ajabu sasa, siku ile tunapofungua shule, baada tu ya kuripoti, mara moja tulianza kutoroka na kwenda mitaani. Sasa utashangaa ni kwa nini? Utaona vile vile katika shule mseto kunakuwa na sheria ya kuwatenga wavulana na wasichana na kuweka ulinzi mkali kwamba yeyote asivuke kwenda kwenye eneo la wengine ambao ni wa jinsia tofauti. Lakini utakuta wanafunzi hawa hawa wakifunga shule wanarudi makwao, wanachanganyika wote pamoja pasipo ulinzi na sheria kali, na wanakaa kwa amani na kujiheshimu vizuri tu. Sasa ni kwa nini wanapokuwa mashuleni kunakuwa na ulinzi mkali, lakini bado sheria zinavunjwa? Biblia inajibu katika Yeremia 31:31 mpaka ule mstari wa 32. Mwenyezi Mungu anasema, siku zaja ambapo nitafanya agano jipya na watu wa Israeli na watu wa Yuda. Agano hili halitakuwa kama lile nililofanya na wazee wao nilipowatoa kwa mkono wangu kutoka Misri. Agano hilo walilivunja, ingawa mimi nilikuwa bwana wao, au ingawa mimi nilikuwa mume wao. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Kumbe unaona, agano la mwanzo lilikuwa ndani, lilitengeneza sheria, na sheria hizi zilikuwa ni nyingi mno. Lakini Mungu anasema pamoja na yote hayo, watu walizivunja zile sheria, ijapokuwa Mungu alikuwa bwana kwao au alikuwa mume kwao. Sasa utaona mtoto anayempenda sana mzazi wake atazishika amri na sheria za mzazi kwa furaha na shangwe. Hakika atakuwa anaziishi sheria zile bila hata kufikiri, na anafanya hivyo si kwa sababu ya thawabu au adhabu, bali ni kwa sababu ya upendo. Wahenga walisema, kipendacho roho hula nyama mbichi. Maana yake ni kuwa ukimpenda mtu kwa dhati ya moyo, unajikuta ukifanya yale yanayomfurahisha hata ijapo hakuna thawabu au adhabu. Au ukikipenda kitu kwa dhati ya moyo, unajikuta ukikitunza kisiharibike au kisipotee. Naye mtoto anayempenda mama yake utamsikia akisema, mama yangu ni mama yangu kipenzi, hata kama ni mchawi, bado ni mama yangu. Utaona kabisa upendo wa huyu mtoto kwa mama sio wa maslahi, sio wa thawabu au adhabu, bali ni upendo wa kweli. Maana yake upendo unapotamalaki, mtu hahitaji kuwekwa chini ya sheria, maana kila kitu anakitenda kwa upendo. Anachokitaka Mungu kwetu sio utimizaji wa sheria au tuwe chini ya sheria, bali ni upendo wetu kwake na kwa wengine. Mungu anatamani sana akiona sisi tukimpenda tena sana. Yesu anasema, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Mpende pia na jirani yako kama unavyojipenda wewe. Na hii tunaipata katika Mathayo 22 mstari wa 37 mpaka ule wa 39. Na anasema hivi, na sheria zote, yani Torati, zinakamilishwa na hizi mbili, kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako. Yaani Palipo na upendo kwa Mungu na jirani, hakuna dhambi itakayoweza kufanywa dhidi ya Mungu na jirani tunaowapenda. Paulo anawaambia Warumi hivi: maana amri hizi, yaani usizini, usiue, usitamani na nyinginezo zote, zimo katika amri hii moja: mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ampendaye jirani yake hamtendei vibaya. Basi upendo ni utimilifu wa sheria. Tunaisoma hiyo katika Warumi sura ya 13 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Kumbe basi ni makosa sana kusema nampenda Mungu ili niende mbinguni, ninashika sheria ili niende mbinguni, ninaenda kanisani ili niende mbinguni, ninaenda kuungama ili niende mbinguni. Hiyo tayari inaonyesha ya kuwa kama hakuna uwingu, basi tusingempenda, tusingeshika sheria. Tuelewe, hakuna upendo wa lazima. Ndiyo maana Mungu anatamani sana sisi tumpende na sio sisi tupalilie uwingu. Tumjue Mungu na kumpenda, mengine yote tutapewa kwa ziada. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Kumbe kazi kwetu ni kupambana kupenda, yaani tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote. Tuwapende wenzetu pia kama tunavyojipenda. Huo ndio utaratibu wa maisha, basi tuufuate. Tumsifu Yesu Kristo.